Rigathi Gachagua impeached himself one year ago. Juzi amesema sisi wabunge tumenunuliwa, ati tupeleke yeye nyumbani. Hakuna mjumbe ambaye amenunuliwa. Parliament of Kenya, the National Assembly, tumepata ujasiri kutoka kwa vijana wetu wadogo wale wa Gen Z, vile walikuja wakaingia bunge la kitaifa. Sisi pia bunge la kitaifa tumeamua tunakuwa huru, tumeamua kutetea demokrasia ya Kenya, tumeamua kupigana na maneno ya ukabila Kenya hii, na tumesema kabla mwaka huu ikwishe, Rigathi Gachagua, the Deputy President of the Republic of Kenya, atakula Christmas akiwa raia wa kawaida, ndio aendelee na maneno yake ya ukabila huko kwa kijiji yake huko. Huyu Rigathi Gachagua, huyu naibu rais huyu, ameenda kwao huko Karatina akafanya mkutano, akaanza kusema ati Moses Wetangula hafai kuwa Speaker of the National Assembly, ati kwa sababu watu ya Bungoma hatukupiga kura ambayo inalingana na cheo hiyo, nafasi hiyo ya Moses Wetangula. Akasema vile vile kwa Musalia Mudavadi. Mimi naambia watu ya Bungoma, kuna maneno mingi ambayo tumesukuma kwamba serikali hii ifanye, ikiwemo Nzoia na miradi ya barabara mingi ambayo ilikuwa imekwama. Mwenye alikuwa anazuia maendeleo hiyo ya Bungoma isikuja hapa ni Rigathi Gachagua, na sisi wabunge wa Bungoma tumeamua kuungana wabunge wengine Kenya kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua anakula Christmas kwa nyumba yake huko Karatina akiwa mwananchi wa kawaida. Hata chifu atakuwa na nguvu kuliko Rigathi Gachagua. Philosophy ya Rigathi Gachagua ati kama area yako haikupigia kura nyingi serikali hii, sasa wewe ati hauna akili ya kuendesha serikali hii. Hata wale watu kutoka Nyanza ambao tumeleta kwa serikali juzi, those are Kenyans who are qualified to serve our country as ministers. The fact that they come from a region that never voted for us, it doesn't mean that they are incompetent. People should not suffer because of the tribal, of the political arithmetics of their community. Individuals should not suffer because they don't come from a particular community. Individuals should be evaluated on the best of their performance, their track record, academic qualifications, and not in terms of where they come from, how their people voted. That is retrogressive, and that is what we are terming as tribal bigotry, and it must come to the end by the impeachment of Rigathi Gachagua. Tumeelewana, watu wa Bungoma? Nafasi kama ya deputy president ni nafasi ya Kenya. Wakati tunaenda kupiga kura Kenya hii, jamii zimekuwa zikijihami. Wakati serikali ya Kenya inaundwa, jamii zimekuwa zikizozana hapa Kenya kwa sababu wanataka kila mmoja mmoja yao akuwe katika serikali. Cabinet ya Kenya haiwezi ikatosha kwamba inakuwa na membership from every of the 42 tribes in Kenya. Tulibadilisha katiba tukasema yule ambaye atafaidika apatiwe nafasi kama waziri, apatiwe nafasi kama deputy president ama rais. Ujue hata kama wewe ni Mkikuyu, hata kama wewe ni Mbukusu, hata kama wewe ni Mkalenjin, hiyo nguo ya kabila yako unawacha nyumbani kwako, unavaa nguo ya Kenya so that we can serve the 42 tribes of Kenya equitably without undue influence from those who are drumming up the drums of tribalism. Msikuwe na wasiwasi, tukipeleka yeye nyumbani, mlima itayumba yumba kidogo, miezi 2, miezi 3, lakini tutapambana na hiyo mlima kidogo, itatulia, bali katumbu hanganyoka kwalala. Sisi watu kutoka sehemu hii yetu, nafasi ambayo tulikuwa tunatafuta ya Speaker of the National Assembly na Prime Cabinet Secretary, tulipata hiyo nafasi. Ile nafasi yenu ambayo tuliwapatia ya kutafuta Deputy President, we will still give you that position, but the Deputy President of the Republic of Kenya, mtafute mtu mwingine from Mount Kenya region, lakini hawezi kuwa Rigathi Gachagua. We should release Rigathi Gachagua aende afanye kazi yake ya kijiji ya huko kwao, mahali alizaliwa huko.
Kuna tu wamama wachache ambao walijua Yesu amezaliwa. Wakati waliona dalili kwamba mfalme amezaliwa, wakaweka safari kwenda kwa mkuu wa Yerusalemu. Wakati ule alikuwa anaitwa Herode. Wale wamama wakaenda kwa Herode, wakaambia Herode, "Sisi tumeona dalili kwamba mtoto amezaliwa." Yule Herode badala ya kufurahia kwamba mtoto amezaliwa, akashikwa na mori, akashikwa na kiburi, akaambia wale wamama, "Nataka munipeleke mahali yule mtoto ako." Lakini wale wamama, Yesu mwenyewe akawaonesha kwamba ule Herode hakuwa na nia mzuri. Wale wamama wakatoroka, wakaacha kupeleka Herode. Vile walikataa kuambia Herode mahali yule mtoto ako, Herode akaamurisha jeshi lake kwamba watafute kila mtoto ambaye amezaliwa, yule mtoto auawe. Ule Herode alikuwa na nia ya kutimiza vitu tano. Kitu ya kwanza, alikuwa hataki yule mtoto ambaye ni Yesu Kristo atangazwe mfalme. Hiyo ilikuwa nia ya kwanza ya Herode. Nia ya pili ilikuwa yule mtoto mwenyewe auawe, asiishi. Nia ya tatu ya Herode ilikuwa kwamba ndoto ambayo yule kijana Yesu Kristo alikuwa nayo kwa ulimwengu isitimie. Jambo ingine ambayo Herode alikuwa nayo, alikuwa kwamba hataki jina ya Yesu Kristo isikike pahala popote. Sisi katika kaunti yetu ya Bungoma hii tumefikia nyakati za Herode. Mimi kama Didmus Wekesa Barasa naishi kaunti yetu ya Bungoma hii na Kenya yetu hii iko huru mtu kutafuta kiketi yeyote, kukuwa na ndoto yeyote ambayo yeye anataka atimize ili watu ya Bungoma wafaidike. Lakini tuko na maherode wachache, wale ambao wamesikia mtoto Didmus Barasa amezaliwa na ako na ndoto ya kuokoa kaunti yetu ya Bungoma hii. Wameshikwa na mori, wameshikwa na wasiwasi, wananitafuta, njama yao ni kuangamiza ndoto yangu. Leo napenda kuwaambia hivi, mimi Didmus Wekesa Barasa na huu wembamba wangu sijipiganii mwenyewe, napigania na Mwenyezi Mungu, na wale wanajaribu kusimama mbele kuzuia ndoto yangu, nitapita nao kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na nguvu za wananchi. Wale marafiki zangu ambao ninataka nyinyi muendelee kuwapenda, msiwachukie. Wale ambao wanasema mimi sifai kuwa gavana ya Bungoma, au ukiangalia wengi wao ambao wanasema hivyo ni kwa sababu tu ya chuki na wivu, sababu hao ni ndugu zangu wakubwa. Ukikuwa na ndugu yako mkubwa ambaye anasoma polepole, amefika class 7, amerepeat class 7, wewe umetoka nyuma, umepita class 7, umemwacha, umeenda form 1, unaelekea form 2, hawachi kukasirika na wewe, tunakula kwa urefu ya akili yetu. Tuko na baadhi ya ndugu zetu wakubwa balinga omwana wembalu kalekhile khwingira, wakati ya khukhebana yola, kelukhe kachile khumenya wakukhu, lakini we wandayo omutiti wamuwe balekhile khukhukheba, wachile watayimile ori balongo wasiesilongo, wesi wasunile miochi bakhulongile bakhukhebele. Wandase, wandayo omutiti alengile ewe norire embalu, okhamubonela bubi ta, okhamuchukia ta, khulila mubung'ang'afu bwe, khulila, sekhulila mubung'ang'afu bwefwe ta, lakini khulila mubujasiri bwefwe. Mimi sitajibu mtu yeyote. Sisi wote tuko huru ya kutafuta kiketi yeyote. Mimi nimesema, nimejitokeza, nitembee mbele ya wananchi, nitembee na hawa marafiki zangu wa Ford Kenya hawa.
Sababu hapo ndio kuna upendo, hapo ndio kuna joto. Tutembee na wao pamoja, ili huko mbele tuwaombe watu ya Bungoma kwamba wakati Governor Ken Lusaka anaondoka, mimi nirudi katika nafasi hiyo ya kuwa governor ya Bungoma. Wale ambao wanashikwa na mori, wale ambao wanashikwa na hasira, wale ambao wanashikwa na wivu, wale ambao hawanitakii mazuri, badala ya kulala walale usingizi, wanalala wakiota mimi, shauri yao, ugonjwa ya pressure itawashika. Kama watakuwa na shida nayo, shauri yao, mimi sihusiki nayo. Siko namna hiyo? Hii dunia Mungu anakubariki ili ubariki wengine. Kama wewe sio mtu ya kubariki wengine, Mungu hawezi kukubariki. Kama wewe ni mchoyo, unakula kama umefunga mlango, God will never bless you. Na mimi niwaambie wananchi, ukikuwa umebarikiwa na Mwenyezi Mungu, uache kuingiliwa na kiburi. Ukibarikiwa na Mwenyezi Mungu, bariki wenzako. Ile kidogo Mungu amekupatia, gawana na wenzako. Mungu atakufungulia mifereji nyingi zaidi, mapato mengi zaidi. Lakini kama wewe ni mtu ambayo ni mchoyo, God will have no opportunity to open more doors for you. Hata ile kidogo uko nayo atakunyang'anya, apatie yule ambaye ni mkarimu, anakula wale wengine. Nyinyi mmesikia, muona kama yule Rigathi Gachagua ambaye alibarikiwa na Mwenyezi Mungu, akakuwa naibu rais wa Jamhuri ya Kenya. Lakini wakati tulikuwa hapa Bungoma na rais, na Papa wa Roma akaamka, akaambia rais wa nchi ya Kenya kwamba tunakushukuru kwa kupatia kazi vijana wetu, lakini akamwambia kwa Kiingereza that I want to pull an Oliver Twist. We appreciate what you have given us, but we want more. Yule Rigathi Gachagua aliamka na kujibu Papa wa Roma, akaambia Speaker Moses Wetangula kwamba kulingana na kura ambayo tulipigia Rais William Ruto, yale ambayo tumepata hapa Bungoma imetosha na hakuna kitu kingine ambayo tumepata. Leo nasimama hapa kuambia watu ya Bungoma kwamba ile mipango yetu ya kufufua factory ya Nzoia na barabara nyingi ambazo zimekwama, Misikhu Brigadier ikiwemo, yule ambaye alikuwa anasambaratisha ile mipango ni Geoffrey Rigathi Gachagua, naibu rais wa Jamhuri ya Kenya. Na sisi tumesema yule Rigathi Gachagua, kazi ni nyingi, masaa ndiyo machache. Hivi karibuni hatatembea, ataondoka kwa kukimbia. Hatakimbia peke yake, atakuwa anakimbia hatua tano, anaangalia nyuma, kisha anaongeza mwendo kasi, anaenda mbio mbio akielekea kijijini mwake, because the country doesn't require a tribal deputy president. It requires a deputy president who will unite every part of our country, regardless of whether they voted for our government or they never voted for our government. Bandu ba Tongaren, senemalira anano. Mimi huyu White, sababu mvua inakuja na iko baridi, huyu White, kwanza mimi niko hapa na transport yenu ya shilingi 140,000. Alikuwa ameniomba akasema, nilikuwa nataka nimwachie, lakini vile nimeona mpaka nibaki nimsaidie ku make sure kila mtu amepata akienda nyumbani. Alafu wewe mwenyewe sasa, wacha nikupatie 50,000 ya kuweka kwa ile program yako ambayo uko naye. Na yule mjumbe ambaye alikuwa hapa akasema mimi sitoshi, akasema mkiona helikopta mpige kelele. Huyo siwezi mjibu kwa sababu hii kiketi ya gavana inatafutwa na wale watu ambao wako na akili ya kukarabati mashida ya wananchi, ikuwe maneno ya policy iende mbele, na maneno ya kukuwa na akili haina uhusiano yoyote na urefu. The intelligentsia of a human being has got no correlation with whether that person is tall or short. And the fact that you are tall, it doesn't mean that you are more intelligent than most of us who are short.
There is no correlation between tallness and the ability to understand the problem that bedevils our people and forging proper and accurate policies to solve public problems. Kwa hivyo nyinyi wananchi wa hapa Tongaren, mimi sitaki kuongea kuzidi hapo, lakini mjue mimi sio mtu mjinga. Mwenye nimeamua kutembea na hawa viongozi wengi hawa wa chama ya Ford Kenya hawa, na hata kama nimepima nimeona hali vile ilivyo, mimi nitarudi hapa Tongaren. Ile kutembea nimetembea hii wakati yote, mimi nitakuwa kama Yesu Kristo. Saa hii nikitembea naona Yesu Kristo alikuwa akitembea na wafuasi wake wakihubiri Injili, wakiponya walemavu, wakiwafufua wale ambao walikuwa wamekufa. Lakini kuna wengine ambao walikuwa hawatembei na Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuwa anaambia wafuasi wake kwamba wale hata kama hawatembei na sisi pia ni watu wetu. Wale ambao hawanitaki mimi pia hao ni watu wetu. From where I have come from up to today, I can assure them that I am not going to cool down, but I will be more hotter as we approach 2027. So the choice is theirs. What I am going to do is not dependent of what they are going to do. Na mimi ningependa kuambia hapa, hawa ma MCA ambao wanatembea na mimi hawa, huyu msichana ya Sitikho huyu ambaye anatembea kila wakati akinitafutia kura, I want to assure you, I will be like Jesus Christ. I will never forget those that will walk with me. Mungu awabariki sana.
Asante sana, mpigeni Mheshimiwa Didmus makofi. Pigeni makofi tafadhali. Pigeni makofi.